Wanayahitajia. Kama tubahu almuharramatu lilhajati, kama vile inavyoruhusiwa yale mambo ya haramu kwa haja. Kwa mfano, mtu akatembea akafika sehemu njaa, hakuna chakula chochote isipokuwa chakula ambacho kimeharamishwa, kama vile mfano nyama ya nguruwe. Nguruwe ni haramu. Sasa kuna watu ukieleza masala haya wanaona kama vile jambo ambalo mbona sasa mnakula kuna njaa. Wewe ni mpumbavu, hujitambui. Kwani huyu nguruwe kamuumba nani? Huyu nguruwe kamuumba Allah, na huyo Allah ndio aliweka utaratibu. Ni haramu isipokuwa kwa dharura. Ikitokea dharura ya kufa, tena unaambiwa utakula tu, usibebe, ili kusimamisha mgongo wako. Khalas, hakuna jambo kwamba eti nguruwe huyu alikuwa amenona wakati wa Mtume akafichiwa, ndio maana Muhammad akamharamisha. Wewe ni mjinga, na anayekukaririsha pia ni mjinga, sababu ni maneno ya kukaririshana yale. Katika Uislamu sisi hatuna zile vitu vya kuokota okota, ni kila kitu kimesimama katika sehemu yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea utaratibu. Lakini pia angalia sasa wale ambao wanaoelezea kuhusiana na masala ya wanyama, tabia za wanyama, namna zina taathira kwa watu, kama ni nguruwe, kama ni ngamia au na vitu vinginevyo. Wanakuambia nguruwe huyu, nguruwe katika tabia yake hana wivu. Kwanza hana wivu, yani yeye ana jike lake la kwake, alafu likaja dume lingine, ili ambalo la kwanza dume hili likawa linakula hapa, lile dume lililokuja likapanda huyu jike hili, wala haliwezi kufanya chochote, lenyewe linajali kula tu, yani hamna kitu. Nguruwe katika tabia yake anakula mpaka mavi, mavi haya anakula nguruwe, anakula mpaka mtoto mchanga anakula, chochote anakula. Sasa wanasema ukiwa una tabia ya kula nyama ya nguruwe ina taathira, utakuwa na tabia hizo hizo. Kwa hiyo kula vichafu. Na ndio maana tazama wale ambao wanaokula walaji makonkodi wa nguruwe, tabia zao na wanavyokula vile vyakula vyao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ulaji wa nyama ya nguruwe. Zile akhlaki zao, tabia zao zinabadilika kwa vile vile. Na hayo wanayataja wanachuoni ambao wale wataalamu wa masala ya wanyama na zile tabia zao.